Okay, I want you guys to show me who's the fastest one to count. 1, 2, 3, let's go.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Baba, you did this. Baba, you did this. You don't know if it is 10.
I was counting in threes.
Count again.
It's 10. It's 10,000.
Count again.
Msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, yeye pamoja na watoto wake wawili TIFFAH na NILAN, watoto ambao amezaa na mrembo Zari the Boss Lady. Sasa kitu ambacho kimesababisha gumzo ni watatu wao wameonesha jeuri ya pesa, yani baba pamoja na watoto wake, na hiyo imekuja mara baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa anawarekodi watoto wake wakiwa wanachezea pesa, yani wanafanya mchezo wa pesa, na pesa zenyewe ambazo nazizungumzia hapa ni dola tu, mtu wangu. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Msanii Diamond Platnumz anazidi kudhihirisha kwamba yeye ni msanii mwenye mafanikio makubwa ya pesa kutoka Afrika Mashariki. Kabla hatujaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz amesababisha mijadala kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya video yake akiwa na watoto wake wawili TIFFAH pamoja na NILAN kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanacheza game la pesa. Yani Diamond Platnumz alimpa kibunda cha pesa mwanae NILAN na kibunda kingine alimpa TIFFAH, alafu akawaambia washindane kuhesabu hizo pesa. Mtu ambaye atakuwa wa kwanza kufanikisha kuhesabu na akataja iko kibunda ni shingapi, basi atakuwa amejishindia hizo pesa zake, lakini atakayeshindwa basi atakuwa amejikosesha hizo pesa zake. Kwa hiyo watoto wakaanza kuchuana pale kuhesabu chapuchapu ili waweze kushinda huo mkwanja mrefu zaidi ambao wameshika. Alafu baba mtu Diamond Platnumz ndo alikuwa jaji wa hilo pambano, yani alishika kamera akaanza kuwarekodi na kusubiria ni nani ambaye atafaulu huo mtihani, kitu ambacho kimesababisha maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hiyo yote Diamond Platnumz alitaka kuudhihirishia umma tu kwamba ana mafanikio makubwa kinoma noma ya pesa kwa sasa, na sio mara ya kwanza watoto wake kucheza na pesa namna hiyo, yani imekuwa ni kawaida yao sana. Wakati sisi kipindi tupo wadogo na wazazi wetu tukiwa tunacheza kombolela, kidari ama kujipikilisha, watoto Diamond Platnumz wao wanachezea madola tu muda wote, yani imekuwa ni kawaida yao kabisa yani. Sasa dondosha maoni yako hapo chini na comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea kutoka kwa Simba la Masimba Dangote, Chibudi Chibudenga Dangote, Diamond Platnumz akiwa na watoto wake wawili, binti yake mkubwa TIFFAH pamoja na NILAN, watoto ambao amezaa na mrembo Zari the Boss Lady, mrembo kutoka kule nchini Uganda ambaye makazi yake yapo Afrika ya Kusini. Na kwa sasa msanii Diamond Platnumz yupo Afrika ya Kusini kwa ajili ya kushuti video za nyimbo zake ambazo bado hajaziweka wazi, lakini ameenda kule kikazi. Lakini kama mnavyomjua Diamond Platnumz anaipenda kinoma noma familia yake, yani hapa nazungumzia watoto wake. Kwa hiyo ameenda Afrika ya Kusini, lakini pia amepata time ya kuweza kuwa karibu na familia yake kama kawaida. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.